Karibu sana Movie Recap Swahili. Twende tukaangalie filamu hii nzuri kweli kweli. Nisiwe na maneno mengi, tafadhali like video hii, lakini pia usiache kusubscribe kwenye chaneli yetu. Sasa filamu imeanza na bwana mmoja anaitwa Sangwoo, na huyu Sangwoo alikuwa ni mfanyakazi pendwa kwelikweli, na alikuwa ni mfanyakazi wa bosi mmoja anaitwa Mr. Kang. Kwa zaidi ya miaka 7 Sangwoo amekuwa akifanya kila jambo ambalo Mr. Kang amekuwa akimhitaji yeye alifanya. Yani kufanya mauaji yale ya kikatili na nini na kusafisha hali yoyote ambayo Mr. Kang alikuwa anamtuma kufanya. Sasa siku moja kulikuwa kuna wauni ambao walikuja kwenye club pale, kwenye mgahawa kuleta vurugu bwana pale. Na Sangwoo alivyofika pale akawaambia vizuri kabisa kwamba oya, sikilizeni kwa upole kabisa, naomba muondoke bwana. Lakini wapuuzi hawakusikia. Oya, Sangwoo akaluka juu ya meza, akaslide, akaanza kuwatandika vibaya vibaya, yani kila mmoja anambaluza anambaluza, akawamaliza wote pale. Sasa baada ya kumaliza kazi, Sangwoo akaja kwa bosi wake na kuripoti tena. Mr. Kang alikuwa anamsifia kweli kweli Sangwoo na kumwambia kwamba miongoni mwa vijana wangu ninaowapenda wanaofanya kazi kwa uzuri ni wewe. Lakini akamwambia sikiliza, naomba nikupe warning kwamba licha ya uwezo wako na mapenzi niliyokuwa nayo kwako, siku ukifanya mistake kidogo tu, basi nitakupoteza, hata uhai wako utakuwa huko mikononi mwangu. Sasa Mr. Kang akampa Sangwoo kazi ya muhimu kwelikweli kwamba awe anamfuatilia mwanamke wake bwana. Amekuwa na wasiwasi sana kuhusu mwanamke wake na nyendo zake. Sasa akawa amemtuma Sangwoo kwamba nenda umfuatilie. Akamwambia mfuatilie kwa siri, kama huyu mwanamama huyu binti ana mwanaume mwingine, na kumwambia kwamba kama utajua ni kweli anatoka na mwanaume mwingine, basi uwamalize wote wawili kwa haraka iwezekanavyo. Sasa kwa sababu hiyo Mr. Kang na maagizo aliyompatia Sangwoo, Sangwoo ikabidi aanze kazi yake mara moja. Siku inayofuata akambeba zawadi, boksi kubwa la zawadi, na kuelekea nyumbani kwa Hisu ambaye ndo huyo mwanamke wa bosi kubwa. Huyu mwanamke alikuwa ni mzuri kweli kweli. La, alikuwa ni binti mdogo tu. Hata Mr. Kang mwenyewe alikuwa anakula vitu vibichi kweli kweli. Sasa Sangwoo na yeye kumwangalia huyu binti akajikuta na yeye anavutiwa kweli kweli yani. Kumbuka ametumwa kazi na bosi, lakini tamaa kwa mwanaume ni kitu cha kawaida bwana. Sasa huyu alikuwa ni mwanamke wa bosi wake, asingeweza kufanya jambo lolote kwa sababu alimuogopa sana bosi wake. Sasa baada ya kumaliza shughuli zake pale alizozifuata pale nyumbani, akaaga haraka haraka na kuanza kuondoka. Akijifanya kwamba anaondoka, lakini kumbe ukweli ni kwamba jamaa alikuwa amepaki sehemu akiwa na monitor na kuangalia nyendo zake kwamba atatoka saa ngapi, ataenda wapi na kumfuatilia. Muda mfupi baadaye gari ikaja pale na kumchukua Suu pale. Haisu pamoja na lile gari wakaondoka na yule mshikaji. Jamaa Sangwoo naye akaanza kuwafuata. Binti akawa ameenda kwenye baa karibuni pale ambayo haikuwa mbali sana na nyumbani kwake, na pale akawa anacheza buzuki na yule jamaa bwana. Na Sangwoo alikuwa yuko juu anachungulia, anamuona Haisu akiwa anacheza na yule mshikaji, mwanaume ambaye hamfahamu. Lakini baada ya pale hakuna jambo lolote lililotokea. Na ilipokuwa usiku wa manane, Sangwoo akawafuata mpaka nyumbani. Lakini yule jamaa alimshusha tu Haisu pale nyumbani na yeye akawasha gari yake akaondoka. Sasa Sangwoo akawa amegundua kwamba huyu mwanamke hawezi kumchiti bosi bwana. Huyu pamoja na yule mshikaji ni washikaji tu, haiwezekani wakawa kwenye mahusiano. Sasa siku inayofuata baada ya maelekezo ya bosi wake Mr. Kang sijui King, akamwambia amchukue Haisu na kwenda naye kwenye restaurant kwa ajili ya kupata breakfast. Na baada ya pale akawa amemchukua na kumpeleka kwenye darasa lake la mziki ambako huyu mwanamke yani Haisu alikuwa akijifunza mziki.
Lakini akiwa pale Sangwoo bwana na yeye unajua hisia zikawa zimemjia. Akaanza kumwangalia Haisu kwa jicho lingine kwelikweli. Jicho la tamaa. Na hii ilikuwa ni mara yake ya kwanza kumwangalia mwanamke kwa jicho lile la matamanio makubwa kwelikweli. Akati yuko kwenye hisia kali, ghafla akampata taarifa kwamba wale wahuni aliowapiga pale baa walikuwa wanahitaji kuonana naye, na hawa majamaa walikuwa ni watu kutoka kwenye kundi ambalo wanashindana nalo wao, yani unajua yale mageng yanakuwa mageng hili geng lile kule, unajua yani. Sasa wakawa wanataka Sangwoo aende pale na kuomba msamaha kwamba jamani, mnisamee kwa yale yote niliyoyafanya na nini, alafu waachane naye. Lakini kwa kichwa cha Sangwoo sio mtu wa kuomba msamaha bwana. Mambo yakawa si mambo pale tena bwana. Lakini baadaye Sangwoo tena akaamua kurudi kwenye lile darasa la mziki kwenda kumchukua yule Haisu, yule demu wa bosi wake, kama ambavyo alikuwa ameplani pale. Lakini kitu cha kushangaza, yule mshikaji ambaye usiku uliopita alikuwa yuko na huyu demu akawa ametokea yale maeneo bwana, na akawa amemchukua yule mwanadada Sangwoo, ikabidi ajibanze pale bwana, akaanza kuwafuatilia mpaka nyumbani tena. Lakini issue ni kwamba wakiwa pale, yule mwamba naye pamoja na Haisu wakashuka kwenye gari na kuingia nyumbani mwa Haisu bwana. Sasa Sangwoo akawa na wasiwasi mkubwa kwelikweli kwamba jamaa ndo anaenda kupakua au vipi yani. Sasa Sangwoo akavunja mlango na kuingia ghafla mle ndani, na kila kitu ilikuwa ni kama vile ambavyo wasiwasi wake ulikuwa ni kweli. Huyu mwanadada alikuwa anamchiti Mr. Kang, kwamba huyu mwanaume na Haisu hawakuwa marafiki kama ambavyo Sangwoo alikuwa anafikiria. Kumbe bwana walikuwa ni wapenzi. Na ghafla pale Sangwoo akaanza kumtandika yule jamaa, akampa kichapo cha kweli. Jamaa akajaribu kutaka kupigana na yeye lakini hakuweza, akatandikwa tandikwa, chakazwa vibaya mno. Na kumbuka Sangwoo aliambiwa kwamba awaue na kuwapoteza, akamemtia vibaya yule binti na yeye, lakini akaacha kuwapiga, akatoa simu yake ili aweze kuripoti kwa Mr. Kang na kumwambia kwamba nimewakuta wakiwa wanalambana ndimi na kushikana sehemu ambazo sizo kabisa. Na ghafla bwana Sangwoo alivyomwangalia Haisu, macho yake yakamfanya amuonee huruma bwana, na alijua kabisa kwamba huyu binti angefariki, lakini kwa sura na macho mazuri kiasi hiki sidhani kama anapaswa kufariki mapema kiasi hiki. Akaamua kuwasamehe pale na kuwapa condition moja nzito kwamba ninyi leo mlitakiwa mfe, lakini kwa sababu hiyo ninawasamehe na nawapa marufuku ya ninyi wawili kuja kukaa pamoja hapa. Naomba mnielewe kuanzia leo, nikiwaona mkiwa pamoja ama zangu ama zenu. Na akamwambia kwamba nitafanya kila njia kufanya kwamba hii iwe siri tena na ninyi yasiwakute madhara yoyote ambayo yalitakiwa kuwakuta. Sasa Sangwoo aliamua kuyafanya yote hayo kwa ajili ya kuwa na huruma tu na kumsamehe yule binti. Lakini akiwa anarudi akiwa na mawazo mengi sana na namna ya kuangalia namna gani atakwenda kuongea na bosi wake kuweza kumdanganya. Kuna vijana unajua tena vijana wametoka kununua kupewa magari ya wazazi wao, wamelewalewa kidogo, wana miaka 18 pale, wamesharuhusiwa kupiga piga ulabu, vurugu nyingi barabarani bwana. Wakaanza kumzingua Sangwoo pale barabarani. Sangwoo akasema aha, kumbe ninyi watoto hamnifahamu eh. Akaitembeza chuma ile wa, alafu akawakatia ini yani akawachomekea. Akashuka kwenye chuma na wale madogo akajifanya ameshuka eti amekasirika bwana. Akawatandika tandika chapa vibao kweli kweli, na akamchukua mmoja na kumvunjisha kwenye kioo cha gari yake kudadade, alafu yeye akasepa. Sasa usiku ule Mr. Kang akawa amemuona Haisu akiwa hana furaha hata kidogo, na binti akiwa anamuavoid Mr. Kang na Mr. Kang akawa amejua kabisa Haisu mbona amebadilika, hayuko hivi, sio Haisu ninayemfahamu. Na akasema kumbe wewe mwanamke umekuwa unanichiti eh. Akaongea pale pale bwana. Lakini upande wa pili Sangwoo alikuwepo nyumbani kwake bwana, akiwa anacheza kale kamchezo ka unazimika unawaka, unazimika unawaka. Oya, asikwambie mtu yani. Lakini ile inazimika inawaka, alivyowaka mara ya mwisho, kumbe kulikuwa kuna watu ndani yake bwana, wakawa wamemzunguka pale. Oya, mkono Ukapigwa kwelikweli, na kwa bahati mbaya wakawa wamemshinda nguvu na wakamchukua na kwenda naye na wakamfunga kamba na kumning'iniza bwana. Alipokuja kushtuka, Sangwoo alikuwa amefungwa dalini bwana, kwa sababu Sangwoo sio mtu wa kumfunga kawaida kawaida. Ukimfunga kawaida kawaida anakushinda nguvu na kukuua dakika sifuri kabisa. Na wakamwambia kwamba wewe Sangwoo, tunakupa chansi ya mwisho, ukikubali makosa yako na kusema kwamba umefanya na kutuomba msamaha, basi tutakuachia na utaenda huru kuanzia sasa. Lakini kama kawaida yake Sangwoo mambo ya kuombana msamaha hana, hakuna issue hiyo. Nishushe, hutaki, niache kudadade. Sasa hawa jamaa wakasema huyu mpuzi hakuna muda wa kupoteza bwana. Wakaanza kuandaa vifaa vyao pale ili waweze kumsumbua na kumtesa kwelikweli Sangwoo. Lakini wakiwa wamemfunga mfuko kichwani wakitaka kummaliza, lakini kummaliza kwa mateso kwelikweli. Wanaanza wanamtoboa pajani, wanafanyaje na vitu kama hivyo. Ghafla simu ya Sangwoo ikaita bwana. Alikuwa ni Mr. Kang, bosi wake bwana. Akawaomba wale wauni kwamba tafadhali naomba mumlete Sangwoo mpaka sehemu fulani bwana. Sangwoo alipofika pale, yeye akawa anajua kwamba yuko salama sasa. Yamkini bosi wake ameamua kumuokoa kutoka kwa mikono ya hawa wahuni aliowakorofisha bwana. Kumbe bosi wake na hawa wahuni lao lilikuwa ni moja bwana. Bosi amewatuma wapuuzi bwana. Baada ya kumfungua kile kitambaa cheusi, mtu aliyekuwa mbele yake alikuwa ni Mr. Kang, bosi wake, ambaye amemfanyia kazi kwa zaidi ya miaka 7. Na kwa miaka yote 7 Sangwoo hajawahi kufanya kosa hata moja. Lakini sasa hivi Sangwoo amefanya kosa, na baada ya kumuona Mr. Kang pale akawa amegundua kwamba oh, ya Mr. Kang amejua kwamba wale wapuuzi wawili nimewaacha na sijaripoti kwa bosi kubwa, na ndio maana bosi ameamua kumtesa Sangwoo kwa namna hii hapa bwana. Oya, ghafla wakamshika Sangwoo bwana, wakamtandika vidole bwana, wakavunja vidole, alafu wakamtandika teke na kumtupia shimoni, shimo refu, yani kaburi, wanamzika hai mwanangu. Alafu mvua inanyesha kinoma muda huo. Oya, baada ya masaa kadhaa Sangwoo, kumbe jamaa alikuwa na roho ngumu kweli kweli huyu mwamba maana. Akawa anafukua taratibu taratibu. Baadaye usiku wa manane kweli kweli jamaa akachomoza mkono. Baadaye akachomoza na kichwa bwana. Oya, huyu jamaa angekuwa mtu wa kawaida sidhani kama angeweza kutoka hapa. Lakini Sangwoo alikuwa mtu sio wa kawaida hata kidogo. Lakini muda huu kumbe vijana wa Mr. Kang walikuwepo pale hawajaondoka bwana. Wakawa wameona kwamba Sangwoo amefanikiwa kutoka kaburini akiwa yuko hai. Wakamwambia wewe kijana ni balaa. Wakamwambia kwamba sasa bosi amesema tukupe chance ya mwisho. Wakamfunga bandeji ule mkono waliomtandika na nyundo, alafu wakampeleka kwenye warehouse na kuanza kumrushia maji ya pressure, yani kama wanaosha magari kudade, wanamtoa yale matope bwana, wanamuogesha pale. Na wakamwambia kwamba bosi amesema uwe huru kama umeweza kutoka. Wakampa simu kwa ajili ya kuwasiliana pale na kumwambia kwamba hii simu Sangwoo utaitumia kwa ajili ya kumpigia bosi peke yake, na kumwambia kwamba pale utakapoongea ukweli wote utakapoisha ndipo atakapo kusamehe. Lakini uongee ukweli, kwa nini uliamua kumspare, yani kumwacha huru Haisu? Je, unampenda au ni vipi bwana? Oya, moyoni mwake ni kweli jamaa alikuwa anampenda Haisu, lakini sasa kuongea ukweli mbele ya bosi wake kwamba alikuwa na feelings na huyu mwanamke ilikuwa ni kifo. So jamaa akaivunja ile simu bwana. Oya, yule mkubwa aliyekuwa pale akakasirika bwana, akasogea na kutaka kuanza kumtandika, lakini alikuwa ameuwasha moto pale. Oya, jamaa akaanza kuwatandika, akachukua vipisi vya moto na pipa la moto na kuanza kuwapiga navyo. Kulikuwa kuna watu kama 100 pale, aliwatandika, aliwachakaza, aliwabagaza. Oya, aliwapiga hawa watu baya mno. Jamaa walikuwa wengi kiasi kwamba walikuwa wanamshinda kwa namna fulani, lakini mwamba ikabidi achomoke na kuingia kwenye gari pale ambayo ilikuwa pale jirani kwa spidi ambayo haikuwa ya kawaida na kuanza kuwasha gari pale bwana. Akawatandika, akawagonga gonga na ile gari vibaya mno pale, na baadaye akavunja ukuta na kusepa pale. Kwa wale wanaotaka kununua movie, tafadhali naomba utume message kwenye namba hiyo ya WhatsApp. Tunauza movie za kila aina, series, movie za kawaida na movie nyingine yoyote, hata iliyotoka leo, sisi kwetu zipo. Tafadhali naomba utume message WhatsApp na tutakuangalizia movie yako, tutakuuzia. Baada ya taarifa kumfikia Mr. Kang, oya, alikasirika sana kwa sababu Sangwoo alikuwa ni kijana wake wa zaidi ya miaka 7 na alikuwa ni kijana mwaminifu kweli, na alikuwa anamjua Sangwoo na uwezo wake, na kusema kwamba sasa hivi anatakiwa kulipa Sangwoo kwa damu, kwa sababu akimwacha hai Sangwoo atamsumbua kweli kweli. Akaamua kutuma vijana wake wakamtafute Sangwoo na kuweza kummaliza haraka iwezekanavyo, na kusema kwamba apatikane kokote atakakokuwa. Sasa Sasa Sang-woo akaamua kwenda kwenye maduka yale yanayouza silaha kwa siri, yani yale ya irigo yale. Akaambia, sikiliza bwana, bosi wangu Mr. Kang amenituma, anataka bunduki ya quality ya hali ya juu kweli kweli. Sasa yule mwamba huyu ambaye ni kiongozi wa hili group, kwanza huyo mwamba alikuwa ni hatari, anatisha, kila mtu anamwogopa. Akaambia, sikiliza wewe kijana, sasa tutaweka bastola mezani, atakayeweza kuipakachua na kuifunga kwa haraka atamshuti mwenzie na kuchukua bastola, akiamini kwamba yeye ana uwezo wa kupakachua bastola kwa muda mfupi kuliko mtu mwingine yeyote duniani, ili aweze kumuua Sang-woo, kwa sababu taarifa za Mr. Kang zilikuwa zimefika mpaka huko. Oya, Sang-woo akawa wa kwanza pale kumaliza ile challenge bwana, akamtandika pale pale. Vijana wake wakaanza kuja, akawatandika, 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 akatandika wote kudadadeki. Akaanza kukusanya bastola na mabunduki yote anayoyataka kutoka pale, kwa sababu washikaji walikuwa na mashine vibaya mno. Sasa Sang-woo akaenda moja kwa moja kwa vijana wa mshikaji mmoja ambaye ni mbabe wake na yeye bwana. Akaambia, naomba uniambie bosi wenu yuko wapi. Akamwekea piu piu kichwani kudadadeki. Oya, jamaa akasema, mimi ya nini mimi kufa bwana? Akamwambia bwana. Sang-woo akawa ameenda moja kwa moja na kukutana na jamaa akiwa yuko makini kweli kweli. Huyu jamaa akasema, wewe Sang-woo uko hai? Yaani huyu mwamba alikuwa anajua Sang-woo asingeweza kusurvive kwa sababu bosi wao Mr. Kang alikuwa ametuma watu wengi sana wammalize Sang-woo bwana. So jamaa akachomoa kisu mfukoni mwake bwana, akamlukia Sang-woo na kuanza kumtoboa tumboni. Sang-woo akawa ameumia sana, na jamaa akawa anajua ameshamaliza kazi na sasa anamuua Sang-woo. Akasema, Mr. Kang ameshindwa kukuua wewe, mimi siwezi kushindwa. Lakini Sang-woo alikuwa na mipango pale, hakuwa kizembe bwana. Sijui kwa namna gani akachomoa piupiu yake, akamtandika jamaa miguu, akamtandika tena, akamtandika tena, akamtandika, akammaliza pale pale. Na akachukua simu ya yule jamaa na kumpigia Mr. Kang, bosi wake wa zamani, na kumwambia, bosi, wewe ni mjinga kwelikweli. Akampa bonge la sauti la kutisha kwelikweli, akasema nitakumaliza mwenyewe kudadadeki. Baada ya kusikia maneno, bosi alikuwa confused, alichanganyikiwa, hakutegemea kupata hayo maneno kutoka kwa Sang-woo. Mtu ambaye amemtengeneza yeye mwenyewe leo amekuwa adui yake mkubwa kwelikweli. Ili kumzuia Sang-woo kwa namna yoyote, Mr. Kang akaamua kukusanya vijana wake wote ili waweze kumlinda bwana. Lakini Sang-woo hakuchukua muda mrefu sana, akafika eneo la tukio akiwa peke yake na kibegi chake kudadadeki, na akawa amejua location ya Mr. Kang aliko, na yeye akawa ameenda moja kwa moja, akaenda chooni na kujaza mashine kile kipiupiu chake akakijaza risasi za maana za kutosha. Alafu kumbuka kile kidonda chokuwa nacho ametobolewa tobolewa tumboni, akakifunga pale na toilet paper zile na vitambaa na nini, atajua mwenyewe alitumia nini, na kuzuia damu isiyo inatoka. Alafu akatoka pale taratibu anatembea bwana, na akakutana na yule jamaa aliyemtia nyundo ya kumvunja mkono pale walipomfukia kaburini bwana. Jamaa ile anamwambia umekuja kufanya nini huku? Akapigwa piu moja ya kichwa piu pale pale bwana. Akatokea mwingine akatandikwa magoti sijui nini. Sang-woo alivyoingia ndani zaidi akakutana na kijana mwingine anambia subiri kwanza nikukague, akamtandika ya shingo na Sang-woo uso kwa uso na Mr. Kang bwana. Akamwambia wewe mzee, kwa nini umekuwa unanitumikisha kwa namna hii? Nimekufanyia mambo mangapi kwa miaka 7 iliyopita, lakini hujawahi kunijali na kuniona mimi kama mtu, unanidharau muda wote, na kwa yote niliyokufanyia ukanizika nikiwa hai kweli Mr. Kang. Lakini Mr. Kang alikuwa hana cha kumjibu, akakaa kimya na kumwangalia Sang-woo kwa sababu alijua kabisa kwamba hana nafasi ya kuongea neno lolote ambalo litaweza kumfurahisha huyo kijana bwana. Oya, Sang-woo akamtandika piu moja bwana Mr. Kang chini, lakini Sang-woo na yeye akatandikwa risasi pale na wale vijana ambao walikuwa wana issue na yeye bwana. Lakini Sang-woo hakufa pale bwana, zikaanza kupigwa mashine pale ni Oya, mabomba yanaachiwa hapo mwanangu. Sang-woo aliwapunguza kwelikweli yani. Lakini mwishoni kabisa Sang-woo akaamua kutoa simu na kutaka kumpigia yule dem kwa sababu alikuwa anatamani kumwambia ukweli yule mwanamke ambaye alikuwa bado hajamwambia bwana. Na kabla hajampigia Haisu, Sang-woo alikuwa hana nguvu tena ya kufanya chochote bwana. Na muda huo Sang-woo akakumbuka kumbukumbu zikawa zinamjia za huyu mwanamama, huyu mwanadada akiwa anapiga mziki siku ile aliyompeleka pale shuleni bwana. Na lile jambaka lililokuwa limesimama pembeni yake likamtandika na Sang-woo akawa amepoteza maisha pale pale bwana. Sterlingi hauawi. Wahenga hawaamini. Oya, kama umefika mpaka hapa mwisho, tafadhali like video hii, lakini usiache kusubscribe kwenye channel yetu. Sikia, ninawapenda kinoma noma yani.